Ya riziki, chakula, tufahamu kabisa kwamba muda nao pia unakwenda, na tunahitaji watu wote tutoke hapa kuanzia mida ya saa 8, kwa vile tayari mwili wa dada yetu ndugu yetu Dida ushafika Masjid Maamur, na hivi sasa hivi tayari visomo vishaanza. Kwa hiyo watakaopata riziki tukae tayari kwa ajili ya kutokea hapa nyumbani kuelekea Masjidi Maamur, wake kwa waume. Masjidi Maamur ni wake.
Umetuweza Dida, umetuweza. Dida, umetuweza, Dida. Nimeshindwa Dida, nimeshindwa. Dida, umetuweza, Dida, umeniweza. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dida, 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 Dida. Dida. Dida umeniweza na Dida kaniweza, Dida kaniweza. Dida kaniweza, Dida. Dida umeniweza, Dida.
Kama kweli wewe ni Muislamu kweli.
Kumbe kuna msiba mwingine.
Sawa, nadhani tumeelewana hivi. Basi nikitoka hapa nakupigia.
Watu mbalimbali wanaingia.
Siwezi wewe bana.
Wewe bana, wewe nakukutaga kwenye maanga kule bana, kule maanga yetu kule nakukutaga kule yani. Kule Tanzania waendi kule. Kule nakukutaga kule. Ah, mtani sana. Bi zaidi kaka. Bi zaidi. Sasa hapa.
Mimi nimetoka kumzika kijana wangu, kumzika kijana wangu, na ni bado mdogo kabisa. Waislamu na wale ambao sio Waislamu, maneno aliyosema shehe ni maneno mazito. Shehe, mimi nilikuwa na safari ya kwenda Kongo, naondoka saa 9, lakini ilibidi kwanza nije hapa, nifanye na mimi dua